Waswahili huwa wana msemo wao ya kwamba akuanzae malize, ndicho ambacho kimeweza kutokea kati ya Mkude na Simba. Baada ya Simba kuweza kumpa thank you Mkude, Simba iliweza kutangaza ya kwamba watastaafisha jezi namba 20 mpaka pale watakapoweza kupata mbadala wa Jonas Mkude, tena kutoka katika zao lao wenyewe, kwa maana kwamba kutoka katika Simba B, kwa sababu Mkude alitokea Simba B. Hivyo jezi namba 20 Simba waliweza kusema ya kwamba wameistaafisha kwa muda, lakini baada ya Mkude kuweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mambo yakawa tofauti kutokana na promo ambayo iliweza kufanyiwa Mkude. Alitengenezwa animation, kwa maana kwamba katuni, akimuua Simba, ikiwa na maana ya kwamba ni disrespect, kwa maana kwamba aliweza kukosea heshima klabu ya Simba, na sio kwamba Mkude hakuweza kuiona promo hiyo, aliweza kuiona na mpaka inaweza kutangazwa, watu wengi waliweza kufurahi kweli kweli. Ni kama klabu ya Simba iliweza kupata uchungu kweli kweli kutokana na dharau ambazo ziliweza kuonyeshwa katika promotion hiyo, ambapo ikumbuke tu kwamba Simba ndio waliweza kumtengeneza Mkude mpaka hapo alipofika. Hivyo uongozi wa klabu ya Simba umeenda kinyume na kauli yao kuhusiana na jezi namba 20. Walisema wataistaafisha kwa muda, lakini mambo yamekuwa tofauti kwa sababu beki kitasa kutoka pale nchini Cameroon ambaye ameweza kujiunga na klabu ya Simba, Che Fondoh Malone, ameweza kupewa jezi namba 20 kama ambavyo unaweza kutazama hapo katika picha hii. Inamaanisha kwamba Mkude aliweza kupewa heshima na klabu ya Simba, lakini mambo yakawa tofauti kwa upande wake, na Simba wakaamua moja kwa moja jezi namba 20 waweze kumpa mchezaji mpya Fondoh Che Malone. Mtazamaji wa Best TV, nini maoni yako kuhusiana na sakata hili la Jonas Mkude na klabu ya Simba? Je, unaona nani yuko sahihi kwa upande gani? Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.